Core balance current transformer ipo kama CT. Kwa hiyo hiyo ndio imeclamp zile waya zako mbili, live na neutral. Alafu kuna kitu kinaitwa relay operation. Relay operation inafanya kazi kusaidiana na core balance current transformer. Alafu kuna tripping. Okay, nashukuru umepewa muda. Sasa kuna mtu anaweza kauliza, sasa basi circuit breaker na trip tu, lakini circuit breaker imewekwa pale kulingana na tunaangalia current zinazoingia ziwe sawa na current zinazotoka kwenye circuit breaker. Ukichukua clamp kama circuit yako ndio pure, haina leakage ambayo inaenda ardhini, to clamp load ya live inayoingia na neutral inayotoka inatakiwa kuwa current zibalance. Sasa inapotokea either live au neutral imegusana na earth, ina maana ule umeme moja kwa moja unakimbilia ardhini. Kwenye circuit unakuwa urudi kwenye neutral au neutral aurudi kwenye live, maana umeme unasaidiana kupitia na loop ya return. Sasa ikitokea ikibalance, ikiona circuit moja at the point hata 0 point inasoma current ndogo, nyingine iko sawa, basi inaipa taarifa circuit breaker ambayo ni relay operation, inapeleka kwenye tripping, ina trip. Lakini labda tuonyeshane vifaa kimoja kimoja ili tuelewe. Unapoenda kufanya testi hasa kwenye viwanda, kuweka lockout ni muhimu sana. Kuna circuit tunafanya zikiwa live na kuna circuit tunafanya zikiwa dead, na ndio maana mnojaza fomu za TANESCO earth fault loop impedance mnajaza kimakosa. Wewe utamwombeaje mtu umeme wakati unajaza earth fault loop impedance umeme hajaletewa? Wengi mnajaza 0.5 lakini sio sahihi. Earth fault loop impedance inaanza mpaka 21 kwenye system ya TT, na unapaswa ujumlishe na resistance ya saketi yako.